Kama tunaweza tukayaelewa hayo kwa upana wa zaidi ya nilivyoongea, na waomba tuendeleze juhudi sasa za kupinga vitendo hivi vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto katika nchi yetu, ili tutoke pale ambapo tumeweza kushusha takwimu za mkoa wetu na wale wengine waendelee kuacha. Viongozi wa mila sasa wakae waseme historia ni kitu kizuri, lakini tuifanye kwa utaratibu gani ili ionekane sisi ni watu wa kisasa. Stori za kuambiwa sisi tunafanya ukatili ziishe, mila ifanywe, lakini kwa namna ambayo haitaacha majeraha na majeruhi kwa huyu mtoto. Mnaweza mkakaa kikao kama bunge linapokaa kikao linapitisha mambo mapya ya nchi hii, kama serikali inapokaa vikao inapitisha mambo mapya ya nchi hii, na nyinyi mkaingia kwenye historia ya kuja na jambo jipya lililo salama na lililo bora kuliko kulishikilia hili ambalo dunia nzima inasema lina madhara na makaburi mnayaona. Nadhani hapo hamjitendei haki hata nyinyi wenyewe, wakati mnaweza mkafanya jambo jipya la haki na wote tukafurahia kwamba Mara sasa wanafanya hivi, tuendeni kule tukasherehekee, kwa sababu hili sasa halina madhara. Inawezekana. Mara oye! Inawezekana, haiwezekani? Jamani, inawezekana, haiwezekani? Sasa simpitishe sasa. Wazee wa mila wanaweza wakasema sisi ili tulifanye hilo tunahitaji vikao hivi na hivi na hivi na hivi. Tukasema wadau wetu wa maendeleo UNFPA, balozi wetu wa Finland, Sisema na wengine, wawezesheni hawa wazee waweze kupata bajeti ya kupitisha hilo azimio, wawashirikishe watu wote huku Mara, mkatoka na kitu kipya kwenye historia yenu. Hata kwenye dini kulikuwa na agano la kale, likaja agano jipya. Leo kuna ndege za aina mbalimbali. Watu walikuwa wanasafiri kwa meli kutoka huko nje ya nchi, miezi 6 wanatembea maporini, nyoka wanakutana nao, wanapigana, simba, chui, machatu, wamehama huko. Nyinyi bado mko huko huko jamani, kweli jamani, jamani. Toeni toleo jipya basi. Semeni toleo jipya. Toleo jipya. Mara inawezekana, haiwezekani? Jamani, hebu wangapi wanasema inawezekana Mara? Mara si mtengeneze historia yenu dunia hii hapa. Muwashinde na huko Finland wanafanya, muwashinde sijui kuna wapi Amerika na wenyewe wako kuna jamii inafanya. Nyinyi mseme dunia njoni hapa. Nilikuja hapa mkutano mmoja miezi kadhaa imepita, nikasema duniani ukipewa maono ya kunyanyuka uwe giant, ya kuacha alama zako za kudumu kwenye historia hii, ni kufunuliwa maono tu na kubadilisha ya kale yawe mapya, ufanye kwa namna mpya, lakini utunze heshima na kumbukumbu ya mila zako. Tayari dunia nzima itakuja. Wapi Tarime? Ni hapa. Ilikuwaje? Ulimwengu wote utakuja. Sasa ni kuchagua tu. Unashikilia tu la zamani au unataka kuwa mpya lakini heshima yako ibaki pale pale. Ni wewe mwenyewe. Ndugu zangu, nimeshasema kuhusu habari ya tarehe 6 kwamba ilikuwa ni maadhimisho ya nini, na tunaendelea leo hapa kwa sababu ya kuzindua kituo chetu hiki ambacho ni cha huduma jumuishi kwa wale manusura wa ukatili mbalimbali, sio tu ukatili wa ukeketaji, hata ukatili mwingine mbalimbali wa kijinsia na kwa watoto. Niwape taarifa kidogo tu kuhusu utafiti uliofanywa kuhusu masuala ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria mwaka 2022-2023, ambapo utaona Tanzania kiwango cha ukatili wa ukeketaji kwa wanawake na wasichana kama taifa. Kwa hawa wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 kimeshuka hadi 8 kutoka 10 kwa takwimu za mwaka 2015-16. Kwa hiyo kama taifa, juhudi zetu na mapambano yetu yameonyesha mchango chanya kwamba kiwango cha ukatili wa ukeketaji kinashuka, lakini mikoa ya Manyara na Arusha ndiyo inayoongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili wa ukeketaji kwa hadi ya asilimia 43, ikifuatiwa na mikoa ya Mara ambapo amewaacha mbali sana hawa wa Manyara na Arusha. Mara ana asilimia 28, lakini kule Singida nao wana asilimia 20, Tanga asilimia 19 na Dodoma asilimia 18. Mikoa mingine ambayo imebainika kuwa pia inafanya ukatili wa ukeketaji ni pamoja na Iringa, wao wamesimama kwenye asilimia 12, Morogoro wanafanya ukatili wa ukeketaji kwa 10%, Njombe 7% na Pwani 5%. Inawezekana iko mikoa mingine inafanya kwa sirisiri. Kadri Mara anavyoamua kubadilisha utaratibu, atawasukuma wengi kubadilisha utaratibu, na vitabu vya historia ya mkoa wa Mara vitaandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa sababu atakuwa amebeba ushujaa wa mapinduzi eneo hili na kutoa mwongozo wa toleo jipya, tufanyeje haya mambo katika namna ya kisasa, na ataimbwa na dunia hii na vizazi vyake vyote kwamba yeye ni shujaa katika eneo hili. Ndugu zangu, mikoa ambayo huu ukeketaji kwa kipindi hicho hicho cha takwimu umepanda, nitasema, lakini tu muondoke na ujumbe kwamba kuna kupanda na kushuka kwenye baadhi ya mikoa, lakini kama taifa tumeshuka. Sasa mikoa ambayo ukatili wa ukeketaji umeshuka kati ya mwaka 2015-16 hadi 2022-23 ni pamoja na mkoa wa Manyara ambapo kiwango cha ukatili wa ukeketaji kimepungua. Hawa walikuwa 58. Hawa wa Manyara ambao sasa hivi wako kwenye asilimia 43, awali walikuwa mpaka asilimia 58. Kwa hiyo kushuka mpaka asilimia 43, tunaona kwamba kumbe nguvu ya elimu ikiwekwa kwa watu wakaelewa, wanaweza wakafanya mapinduzi ya kubadilika. Mkoa wa Dodoma nao ingawa wako asilimia 18, walikuwaga 41. Asilimia 41 mpaka 18. Kazi imefanyika haijafanyika? Watu wanaweza kuelewa au hawawezi kuelewa? Watu wanaweza kuacha, hawawezi kuacha? Ina maana tukiunganisha nguvu ya pamoja tutakwenda kwa kasi zaidi, watu wengi waelewe. Aidha, mikoa ya Mara pia tunaona historia hivi, miaka ya nyuma walikuwa asilimia 32, sasa wameshuka mpaka asilimia 28. Singida nao wametoka asilimia 31 hadi hiyo asilimia 20. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na hiyo mikoa kwamba inaongoza nilivyoitaja hapo awali, lakini wametoka mbali sana mpaka hapo walipo sasa. Hivyo kwa upande mwingine nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote nchini Tanzania pamoja na wa kimataifa wanaoshirikiana nasi kupambana katika eneo hili kwa uratibu na miongozo ya serikali, kuendeleza juhudi za kukabiliana na ukatili wa ukeketaji kwa mikoa ambayo kiwango kimeongezeka, ikiwa ni pamoja na hiyo ya Arusha ambapo tumesema kwamba ukatili wa ukeketaji umeongezeka kutoka hiyo asilimia 41 ukaenda hadi 43, na Tanga pia wametoka asilimia 14 hadi 19, Iringa nako wametoka asilimia 8 hadi 12, na Morogoro nako wametoka asilimia 9 hadi 10. Hivi vitendo vya ukatili wa ukeketaji vikiendelea, watoto wanashindwa kuhudhuria masomo shuleni kwa sababu wanauguza hayo majeraha, wanakuwa na msongo wa mawazo, maendeleo ya kielimu yanashuka, haelewi vizuri anavyofundishwa. Ndugu zangu, maadhimisho ya mwaka huu, kauli mbiu tumeshaiimba sana, ni imarisha ushirikiano kutokomeza ukeketaji, ambayo inahimiza ushirikiano kati ya serikali na wadau wa maendeleo na jamii kwa ujumla katika jitihada za kutokomeza vitendo vya ukatili wa ukeketaji ambavyo tu sio kinyume cha sheria, lakini pia ni ukiukwaji wa haki za binadamu, haki ya mtu kuwa na uhuru wake kuamua kuhusu mwili wake. Na mtu unahitaji kukomboa fikra zake ndio aweze kuamua yaliyo mema ya kujiheshimisha katika maisha yake, sio kumnyang'anya kiungo chake. Ukimnyang'anya kiungo chake sio lazima awe na ashike mila, awe na heshima. Mbona wengine tena wanatoka hapa na kwenda kufanyiwa plastic surgeries huko wanakofanya ili kurejesha hivyo viungo, hapo ndio umefanya nini sasa? Lakini ukikomboa akili yake atajiheshimu, kwa sababu anajua heshima ni kwa faida yake na jamaa zake, na sio kutumia nguvu ya kumtaka aonekane kajiheshimu, alafu akipata hela anakwenda kujirudisha alivyokuwa kama awali. Ndugu zangu, katika kutekeleza kauli mbiu hii, serikali na wadau wamekuwa wakichukua hatua mbalimbali, na nyinyi mnajua, za kukabiliana na vitendo vya ukatili wa ukeketaji. Kama hivi leo hapa tunatoa elimu, tunaelimisha wasichana na wavulana, wazazi na walezi kuhusu kukataa vitendo vya ukatili wa ukeketaji. Tunaelimisha ngariba, tunaelimisha wazee wa mila na jamii yote kwa ujumla kwamba hizi mila zina madhara, tuziache. Kama tunahitaji tukae tujadili, tuje na toleo jipya, tupate ushindi, tubaki kwenye historia ya dunia na tuonekane sisi ni mashujaa. Hizo ndio historia zinazoishi. Aidha, Serikali mmesikia hapa imeanzisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto nyingi tu, karibia 20,000, na hapa Mara zenyewe zipo zimetajwa hapa na Subisia Kabuje ambaye ni mkurugenzi msaidizi TAMISEMI, lakini mkuu wa mkoa wetu leo ametaja hizo kamati zipo, na nyinyi jamii ndo wajumbe muhimu sana kwenye hizo kamati. Aidha, kupitia jeshi la polisi wameanzisha madawati ya polisi ya jinsia na watoto katika vituo vyao vyote 420 nchi nzima, na vingine vinavyojengwa vyote na vyenyewe vinakuwa na madawati haya ya jinsia, ili tu lengo liwe ni kushughulikia matukio ya ukatili wa kijinsia na watoto yanayoripotiwa katika vituo vyote. Serikali imeratibu uanzishwaji wa nyumba salama 17 na vituo vya huduma za pamoja, yani vituo vya mkono kwa mkono 27 kwa ajili ya huduma kwa manusura wa ukatili, na nyinyi Tarime kiko hapo, na kituo hiki ni kizuri cha kisasa maridadi kweli kweli, jipigieni makofi.